Ndio tunauliza kwamba kwa kuisupport Taifa Stars kuna hiyo kampeni inaendeshwa, au ukitaka tu mwenyewe, kwa sababu nakusikia sasa hivi hapa afisa masoko ukisema kwamba watu wananunua. Kwa hiyo wewe ukiwa interested unataka kununua tiketi 100, unataka kununua 50, tunawasiliana tu na TFF tunanunua, si ndio?
Nahisi na hilo ndio mnaloenda nalo.
Hakuna kampeni maalum ya kwamba jamani, wewe uko Mbagala una watu wako 30, unasema unataka tiketi 30, sisi tutakufuata ulipe tukupe.
Sisi tunawasiliana na Ncard. Ncard anakuja kwa ajili ya special treatment, mnapata tiketi, mnakuja uwanjani.
Hicho ndio
Hiyo ni mosi, lakini pili ndio hii ya wadau, si ndio?
Yes. Yes.
Kwa hapo ni vitu viwili.
hicho ndio
Kwa hiyo
Yeah.
tulikuwa tunakuwa.
unaweza kuwa na kundi maalum
Na nilichoelewa Nyanda kwa uchache tu kwamba nyinyi shida yenu ni kupatikana kwa idadi ya kutosha ya watu kusapoti timu ya taifa kwenye uwanja wa Taifa.
kabisa.
Maana ya swali na Jemedari alivyouliza pia, alichokuwa anahitaji kujua, hata Yanga juzi walikuwa wanaendesha kampeni yao, lakini waliweka zoezi la kupima damu kwamba kama ukijitolea kupima damu ina maana utakutana na tiketi. Lakini kuna wadau ambao wao walikuwa wananasibisha upimaji wa damu, yani utoaji wa damu kwamba mimi nahitaji watu 100 watoe damu. Kwa hiyo ina maana mtu anaweza kanunua tiketi 100 ana staili yake.
Kila mtu ana staili ya kufanya kampeni yake.
Kwa hiyo nyinyi mnataka wadau ili waweze kusupport timu kwa kuujaza uwanja kwa kununua hizo tiketi.
Kabisa. Yes. Lengo kubwa la kuna faida kubwa sana ya kufuzu.
Ise.
Nafikiri kwanza tumeweza kuona vilabu vyetu ambavyo vimefika hatua ya mbele zaidi katika mashindano ya Confederation na Championship. Kwa hiyo tumeona jinsi gani faida ya kufuzu. Kwa hiyo kama Watanzania kufuzu AFCON, tumewahi kuona furaha ya kufuzu AFCON kwa kipindi hichi cha umri wetu huu, nafikiri wote tulikuwepo, tumeona.
2019
Yes, tumeona. Kwa hiyo naamini kabisa tukifuzu tena tutapata faida zingine kubwa zaidi. Na kiukweli mpira wetu kwa ukweli kabisa umepiga hatua. Na hata timu yetu ya taifa umeona maingizo yanakuwepo mapya mengi, vijana chipukizi, lakini pia wengi wanatoka pia hata nje wanakuja kucheza timu yetu ya taifa. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko salama, tuendelee kusapoti timu ya taifa na nafikiri jemedari ushamsikia rais pia wa FIFA Infantino jinsi gani anavyowapa nguvu vyombo vya habari na wanahabari, akiamini kwamba ndio watu pekee ambao wanatupelekea taarifa zaidi katika jamii na kuona nini kinafanyika.
Infantino.
Kwa hiyo mimi nachoamini kabisa na ndio policy pia ya rais wa shirikisho wa mpira wa miguu Tanzania.
Na ni kweli, ni kweli nimesikia. Ni kweli. Huyu ni msikilizaji wetu nambari 1.
Kwa hiyo yes, sasa ukiona mambo yanafanyika hivyo uone kabisa ni mna umuhimu mkubwa pia kuhamasisha. Yes, na hata kama mkiwa na kampeni kama redio, kwa sababu hili jambo ni la kitaifa.
Ndio.
Ni kweli.
Ndio jambo la kwanza watu wanatakiwa waelewe.
Kweli. Ni kweli.
Timu ya taifa ni ya kwetu wote, ya
Ni ya Watanzania, ni ya Watanzania.
Yaani inaanza timu ya taifa alafu sasa ndo inakuja
Watanzania wote
Yaani timu ya taifa ni zaidi ya Simba na Yanga.
club. Yeah.
kabisa. Kwa hiyo tuna jukumu hilo wote kuhakikisha wa
Na ndio maana tukienda pale sisi tutaimba wimbo
Wa
Wa taifa.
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 Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna ilivyo na inavyopaswa kuwa. Umeelewa? Sababu pale kuna
Ilivyo na kupaswa kuwa.
Ilivyo vipi?
eh?
Kwamba
Yaani ilivyo timu ya taifa ya Tanzania, sawa, inapaswa kuwa ya kwanza kwa kila Mtanzania. Hivyo ndivyo
Ilivyo.
hivyo ilivyo au inavyopaswa kuwa?
ilivyo. Hivyo ndio inavyopaswa kuwa.
Inavyopaswa kuwa.
Hivyo inavyopaswa kuwa.
Huyu anataka kusema kwamba kwa Watanzania wameweka mbele timu zao kulikoni national team.
Kuliko timu ya taifa, hiyo iko hiyo wazi.
Inavyopaswa kuwa, national team ndio timu ya mwanzo.
Inatakiwa iwe ya kwanza.
Yes.
Na kwa mtu kama mimi national team ndio nambari 1.
Lakini ilivyo ni kwamba watu
Sawa? Ikitoka national team ndio inafuata Kariakoo, Lindi, Azam,
wameweka club zao mbele.
Kwani Huruma kuna mtu anaweka kipaumbele timu yake kabla timu ya taifa?
yani zilizopo moyoni mwangu.
Hiyo ni swali jamani.
Watanzania gani bana? Watanzania, unatezea Watanzania wa Msumbiji labda unazungumza wewe. Hapa ni wa kuwauliza.
Watanzania hawa.
Huruma.
Ila bana inavyopaswa kuwa ni kwamba twendeni kwa national. Ndio maana mimi nikipata nafasi once national team inapocheza mimi siwezi kukosa. Na kitu kikubwa pale nikifika ni ule wasaa unaopata kuimba wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa, mashallah, mashallah.
Unakukumbusha mambo mengi, unakukumbusha kwamba hii ni nchi yangu. Wimbo wa taifa ni alama katika alama za taifa na unatakiwa ujivunie wewe kwa kwako Mtanzania.
Tujitokeze uwanjani, tujitokeze.
Kwa mimi siku moja kuna mtu kanipigia kaniambia, umevaa miwani hiyo ya kikuda, nilikuwa naimba wimbo wa taifa, national team under 23 inacheza pale Chamazi.
Hakuna kulala nyumbani. Eti ya kikuda.
Niko pale naimba wimbo wa taifa.
Ndio.
Yes, Unasikia unaonekana mzee mkuda, lakini nimevaa na niko
Na miwani yako ya kikuda. Basi
Inaonekana mzee akizeeka na
ni ya kikuda ndio.
tutarudi.
mzee anakuwa mkuda sana.
Tutarudi.